Habari, leo tunaenda kujifunza kitu kinaitwa ku-extrude. Kwenye ku-extrude kuna ku-extrude na kuna cut extrude au extrude cut. Kama kawaida tuna create file tulivyoona tayari, unaenda kwenye file, new, unachagua na file ambayo ni part file. Okay. Sasa leo tunaenda ku-extrude kitu kinaitwa flat washer. Flat washer ambayo kwenye picha ni kama hizi unavyoziona, hizi mbili ni identical, lakini detail zake ni hizi hapa. Ina inside diameter 21 mm, outside diameter 45 mm, ina thickness ya 3.5 mm. Kama tulivyoona, kwanza kuchora kwenye SolidWorks inabidi uspecify plane hapa kwenye graphics area, sababu hapa sasa hivi ni kama atmosphere haiui, yani ni kama hewani, huwezi ukachora hewani. Na nitachora kwenye top plane. Nita click top plane, nita click sketch. Itafunguka. Kwa kuwa hizi ziko round, ya washer ipo round, nitatumia alama ya circle ambayo niko hapa. Nita click alama ya circle, nitakuja center origin, nita click, nitatembeza. Hii ndio outside diameter itakuwa, afu nita click tena diameter nyingine hivi. Kisha nakuja kuangalia detail. Anasema inside ni 21, outside ni 45. Tarudi kwenye SolidWorks, nita click dimensions. Anasema outside ilikuwa ni 45 mm. Nitaandika 45, nita press enter. Na inside ilikuwa ni 21. Kwa hiyo nita click diameter ndani, nita click tena pembeni, nitaandika namba 21, nita press enter. Hapa nishakamilisha details za sketch yangu. Nachofuata sasa ni ku-extrude. Ku-extrude tunaongeza dimension ya tatu katika hii sketch yetu, katika huu mchoro wetu, sababu sasa hivi ni 2D. Sasa hivi ina 2D, ina x na y. Tunakuja kuongeza tunaongeza dimension ya tatu ambayo ni z. Na ku-extrude kwenda kwenye features. Kwenda kwenye features, kwa hapa nishaweka custom settings, alama hii hapa kama unavyoiona. Sawa. Hapo nakwambia extrude base or boss. Extrude base or boss, uta click hapa. Inafunguka hii dialog box ambapo vitu muhimu ni kwenye direction kwanza. Direction nikiklik hapa nienda opposite side, nini narudi opposite side. Cha pili hapa ni kwenye type. Kuna blind extrude, up to vertex extrude, up to surface, offset from surface, up to body and mid plane. Kisha kuna hii draft ambayo kama unataka extrude kwenye angle. Kisha kuna direction 2, kisha kuna thin feature, kisha kuna selected contour. Tuje kuona kimoja baada ya kingine, lakini sasa hivi hapa kwenye type naanza na hii blind. Sawa. Blind kama ilivyo na ina kupa option ya wewe kuingiza tu distance extrude kwa ngapi. Hapa chini hapa kwenye hii alama dimension ina kuruhusu extrude kwa ngapi. Hapa mfano by default imekuja by 10. Kwa nikiongeza 20, 30 na kuendelea. Au unaweza kaandika tu mwenyewe mfano 70. Sawa? Unaona kunazidi kuongezeka. Lakini sisi pale tulikuwa ni 3.5. Kwa nitaandika 3.5 afu nitapiga tiki. Unaona? Hii ndo washer yetu.